Serikali inaendelea kuwekeza katika ustawishaji muundombinu ili kufanikisha utekelezaji wa miradi ya ajenda nne kuu za maendeleo pamoja na ruwaza mwaka 2030. Daraja jipya la kuelea la Likoni katika kaunti ya Mombasa ambalo ni la kwanza la aina yake katika kanda hii ni mojawapo ya uwekezaji ambao utasaidia Wakenya kuchangia kikamilifu katika ustawi wa taifa hili.
Kenya sote tunafurahia maendeleo tunayoyaona kwa uchukuzi na muundo msingi.
Kwa zaidi ya miaka 80, maelfu ya watu wamekuwa wakitegemea feri kuvuka kutoka Mombasa kisiwani hadi sehemu za Likoni kila siku. Lakini safari hizi zimejaa dhiki.
Unaweza kuta umetoka nyumbani ukikuwa unakimbia kazini, unakaa kwa feri masaa 2 ukingojea ubebwe.
Vilio hivi vilimfikia Rais Uhuru Kenyatta ambaye alichukua hatua na kuzindua ujenzi wa daraja la kihistoria la Likoni la kuelea.
The Likoni Floating Bridge will help to decongest ferry transport at the Likoni Channel in the context of the COVID-19 safety concerns and beyond by providing a safe pedestrian connectivity from Liwatoni on Mombasa Island to Ras Bofu on the Likoni mainline side.
Ujenzi wake pia ulizaa ajira.
Tumefanya kazi zaidi nyingi ambazo pia sisi zinatupa matarajio katika familia, na miradi kama hii tunatarajia iwe mingi pia ili tuchape kazi.
Mradi huu ulisonga kwa kasi na miezi michache baadaye ndoto ya wengi ilitimia.
Nilikuwa nikitembea na feri kwenda kazini na nilikuwa naweza chukua almost 1 hour kufika kazini, na saa hizi naweza nikatoka nyumbani 6:30 na ikifikia saa 1:15 niko kazini.
Kupitia daraja hili wananchi sasa wanaendesha shughuli zao za kawaida bila tatizo.
Niko na biashara the other side, kwa hivyo at least since ilipoanza nimeona mabadiliko kidogo. Kwa hivyo na expect kutakuwa na mabadiliko zaidi kibiashara, kiuchumi, kila kitu. Cause kutoka hapa kuvuka itakuwa ni rahisi kwangu.
Hii place ambayo imejengwa hapa is almost amazing kwa sababu kupiga picha, unaweza kuwa na mtoto wako, demu wako, ukapiga naye site kama hizi. Unajua Ulaya sehemu kama hizo haziko kule. Hapa sehemu hii paweza kula screen na baby wako.
Ustawishaji wa muundo msingi umekuwa nguzo kuu ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kama kuna investors wenye biashara, hii ni opportunity nzuri ya kuinvest upande wa Likoni.
Ujumbe wangu kwa Rais Kenyatta ni kwamba pongezi sana kwa kazi nzuri uliyoifanya, na nchi inakusapoti wewe, na wananchi pia tunaridhika sana na kazi zako unazofanya, na hivi ulivyotufanyia sasa, hatuna la kusema isipokuwa asante sana, na uzidi kutujengea mazuri, kwa sababu hii si manufaa ya wapwani peke yake, ni manufaa ya nchi nzima.